Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Tangu kuanza kwa vita kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine, kumekuwepo mambo mengi sana, hasa kitu kinachoitwa vikwazo ambavyo viliwekwa na taifa la Marekani, lakini pia taifa la Ukraine ambalo linasapotiwa sana na mataifa ya Ulaya pamoja na umoja wa kujihami wa kijeshi wa NATO, ambao sasa mwisho wa siku vikwazo ambavyo vilikuja kufanyiwa mstakabali ni kuhakikisha kwamba basi Urusi anadidimizwa kwa namna yote ile, hasa kiuchumi, ili tu aweze kuangalia namna ambavyo anaweza akabadilisha msimamo wake hasa wa kuweza kuivamia Ukraine ambayo mpaka sasa hivi inapitia athari kubwa sana za kivita ambazo zinaendelea. Lakini sasa imekuwa tofauti kwa tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 baada ya Rais Vladimir Putin kufanya kikao na mwenzake wa taifa la Iran na kufanya majadiliano makubwa sana, hasa kuangalia usalama wa mataifa yao dhidi ya mataifa mengine ambayo sasa ni mahasimu. Lakini mwisho wa siku wakajadili namna ambavyo wanaweza kukuza uchumi wao na kufanya mstakabali wa moja kwa moja kuacha kuitambua dola ya Marekani hasa kibiashara katika mataifa yao. Hivyo wameona waiondoe isiweze kutambulika tena katika umoja wao wa kiuchumi. Al Jazeera imeshiriki kutengeneza habari hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.